Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Leo mko nami your boy GB Stone, naenda kukuletea habari ambayo iliyotokea huku nchini Malawi.
Yeah, it's Alobo Vibe tena, Alobo TV. Leo tuko na stori moja hivi, stori kubwa sana ambayo imehappen pande za kusini mwa Afrika, lakini ikiwa ina relate na East Africa pia, ambapo inazungumzia wasanii wawili, Lawi kutoka Malawi afu na Awilo Longomba. Unajua Longomba ni legend eh. Sasa Lawi anamtuhumu kwamba Awilo hakuweza kufika kwenye show yake Malawi, kwamba alikuwa amemuinvite last weekend kwamba aweze kuja kufika Malawi, lakini mwisho wa siku Awilo hakuweza kutokea kwa mujibu wa Lawi mwenyewe. Sasa Lawi akaposti hiyo kitu, then Awilo alivyoona hiyo taarifa, maana inaonekana watu walimfikishia, yeye akailiposti akisema kwamba jamaa hakuweza kukubaliana naye malipo ya mwisho na kuweza kulipwa pesa yake. Kitu kingine ni kwamba wananchi wa Malawi kwamba wapenda burudani wanaamini kwamba wasanii wengi wanakuwa wana ignore kufika, wakifika kwenye show wanapiga wanaondoka, kama alivyokuja Diamond alipiga show fulani hivi then mambo yakawa yameharibika. Sasa wanakuwa wanahisi kama hicho kinawatokea sana, unaona. Oh, stay tuned, Alobo Vibe.
Basi bane, leo nikasema acha basi nikufikishie ili upate ujuzi wingi sana kupitia mtandao yetu ya kijamii hapa nchini Malawi, wakisema kwamba wasanii wengi wa nje walikuwa wakiignore Malawi kuja kuperform huku. Basi kusema kwamba hiyo sio shida, ile hiyo wasanii wetu hapa nchini Malawi ndo wanabalonga vitu. Punde punde tutakwenda kupatia habari zote. Pia usisahau kulike, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote nzuri. Mlikuwa nami your boy GB Stone Media ambaye nimekwenda kukupatia habari ya usiku wa leo. Asante sana.